Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tulivyokuwa sambamba pamoja na khutba yetu yenye anwani faida 30 zinazotokana na hadithi au kisa cha sahaba aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Darsa hizi tumezileta tukiwa tunaamini ndio muda wake, lakini pia umma unaweza ukastafidi kwa namna moja au nyingine. Na lau kama tutaamua kusimama kusherehesha, kufafanua kila faida, muda pia utakuwa mkubwa sana na hauwezi kuturuhusu. Lakini tunachukua ule msemo unaosema khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo ni yale ambayo yamekuwa ni machache na yakaeleweka. Katika faida 30 ambazo nimewaandalia, tuliishia faida ya 15. Lakini niweke angalizo moja. Kuna Muislamu amejitokeza kwangu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia. Mashallah, ni mfanyabiashara anayeuza kanzu. Akaniambia kwa kuwa baada ya khutba za Ijumaa misikitini kote Waislamu watakuwa hawana sababu ya kuwahi, kwa sababu ni mwezi wa kufunga, mimi nitakukabidhi kanzu 40 kila Ijumaa utakapomaliza khutba yako. Baada ya khutba, wa challenge Waislamu wa msikiti ule, je, walikuwa makini na ile khutba? Waulize maswali yatokanayo na khutba ile, alafu atakaipatia mpe kanzu moja zawadi. Ina maana kila Ijumaa kanzu 10, Ijumaa 4 kanzu zitakuwa ni 40. Kwa kuwa leo nimepata mwaliko ndugu yangu, rafiki yangu ambaye nampenda kwa ajili ya Allah, Imam Suleiman, na nawapenda Waislamu wote kwa ajili ya Allah, nimeona nisiwe mchoyo, nikasema hizi kanzu ziishie msikitini kwangu tu pale Masjidul Ihsan maeneo ya Veterinari, nikasema nitakuja nazo pia msikiti wa Mtambani. Kwa hivyo kuna kanzu 10 hapa, mimi nitajenga maswali yangu na Imam Suleiman atajenga maswali yake juu ya khutba, alafu atakayejibu inshallah itakuwa ndio zawadi yake insha Allahu taala. Kanzu hizi imamu, mimi sikuzichunguza ndani saizi gani ngapi, sijui. Kwa hiyo atapewa mtu kiwa saizi yake sawa, kubwa zaidi ya wewe utakuwa na ndugu mkubwa kuliko wewe, mpe. Itakuwa ndugu ndogo kidogo, mpe aliyekuwa mdogo wako zaidi. Faida ya 15 ndugu zangu, tumesema kafara maana yake ni kufanya jambo ili kufuta kosa lako au dhambi ambalo umelifanya. Na kafara si hiyo ambayo tunaisema Kiswahili, kamtoa kafara, ule ni ushirikina. Kafara ni kutenda jambo ili kufuta kosa au dhambi. Na ndio maana dhambi ya kumwingilia mke wa halali mchana wa Ramadhani, kwa kuwa ni dhambi na kwa kuwa ni kosa, sheria imeweka kafara za aina tatu, tena kwa mpangilio. La kwanza kabisa ni kuacha huru mtumwa, kama hilo halipo kwa muhusika, kufunga miezi miwili mfululizo, halipo kulisha maskini 60. Lakini kuna kafara nyingine inaitwa kafaratu dhihar, kafara ya mtu kumwita mkewe sawa na mama yake mzazi. Na haya yanatokea sana kwa wanaume. Atakasirika vya kukasirika, atamwambia mke wake, si mke wangu tena, na nikikurudia wewe sawa na nimemrudia mama yangu mzazi. Ni neno kubwa sana. Haitopita wiki, mwanaume yule atajirudi, atamwona mke wake ni mzuri, Atatamani kurudiana na mke wake, na hayo yalitokea katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura nzima Qad Samia Allahu ni sura yenye aya takriban 30. Kila aya moja katika aya zake jina la Allah limetajwa kwa lafdhul jalala, kwa Allah, yani kwa namna hiyo ya Allah, qad samia Allahu. Kila aya kuna neno la Allah. Mwanamama anaitwa Khawla bintu Thalaba, mumewe anaitwa Aus ibnu As-Samit. Alizeeka, alikuwa mtu mzima. Alimwagiza mkewe jambo, mwanamke akachelewa kulitekeleza, akamwambia umeniudhi. Kakasirika tayari, akamwambia anti alayya kadhahri ummi, weye ninakuona kuanzia leo mgongo wako kwangu mimi sawa na mgongo wa mama yangu mzazi, nikiugusa mgongo wako nimegusa mgongo wa mama yangu mzazi. Alimamu Ahmad anasema hapana, hakumwagiza kitu. Alitoka huko alikotoka, amemkuta mke amemaliza kuchukua udhu, anataka kuswali swala ya alasiri. Akamwambia mke wangu, ninakutaka. Amemtaka kwa ajili ya kufanya naye ibada. Mwanamke akamwambia, kwa kuwa nimechukua udhu, wacha nitekeleze haki za Mola wangu, nikimaliza nitatekeleza haki yako. Akamwambia hapana, nataka sasa hivi. Akamwambia mume wangu, salatu al-asri robo saa, hata kama umeshikika na robo saa huwezi kuvumilia. Akamwambia mimi nasema sasa hivi. Akasema wallahi sitakutekelezea haki yako mpaka nitekeleze haki ya Allah salatu al-asri. Akamwambia basi anti alayya ka dhahri ummi, na mimi naapa nikikugusa nimegusa mgongo wa mama yangu. Kamaliza kuswali, anamkodolea macho mama yake mzazi, sikamwita mama, anamtaka tena. Akamwambia mke wangu, wewe sasa ushamaliza haki ya Allah. Akamwambia umetamka maneno mazito sana, hata asala Rasulullah, niache mpaka niende kwa mtume nimuulize fatwa yake, kweli ndoa ipo au sio? Mwanamke anasema sikuwa na nguo ya maana ya kuvaa ya sitara nikaweza kwenda kwa mtume, kwa sababu alikuwa ni maskini sana. Akaenda kwa jirani akaazima nguo akavaa, akaenda kwa mtume. Akamkuta mtume anachanwa nywele na Bibi Aisha. Mtume alikuwa na nywele ndefu sana ndugu zangu, zilikuwa zimeangukia mabega yake. Hata moja ya vita katika kupigana na makafiri, kiremba kikamwanguka, masahaba walikuta urefu wa nywele yake iliangukia kwenye mgongo wake. Kwa hiyo Bibi Aisha akawa anamchana mtume nywele anazisafisha. Ina maana walikuwa Bennett sana. Khawla kaja kwa mtume anamshtakia. Aisha anasema nilikuwa bize na nywele za mtume, nazitia mafuta, nazikosha, nazichana, sikusikia hata neno moja zaidi alivyokuwa akilia tu, nasikia kilio tu. Ama kweli hakuna anayesikia kama Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya kikao kile, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, aya iliteremka hapo hapo. Ina maana Allah alikushasikia Aisha yuko na mtume anachana nywele zake, hajawahi kusikia. Natazama mahaba ya mtume alivyokuwa anajua kuishi na wake zake. Mara ngapi Aisha alikuwa kichana ndevu zake? Mara ngapi alikuwa kichana nywele zake? Nani katika nyinyi ashai kuchana nywele na mkewe? Bid'a eh? Nani katika nyinyi mkewe kasha kumchana ndevu? Tabia zote zile za kuishi na mke wamechukua wazungu. Aisha anasema mtume mchana wa Ramadhani amefunga, anaudhu, ananiaga na busu, anaingia msikitini, anaswalisha Waislamu. Hadithi hiyo akaikamata wanawachuoni wengi, mke hatengui udhu, labda mshikane kimatamanio, mkishikana hivi hivi udhu upo. Kwa nini? Hadithi ya kwanza hiyo.
Mtume ana udhu, amefunga, kambusu Aisha, kamsindikiza mlangoni, kaingia msikitini, kaswalisha Waislamu, hakurenew udhu wake. Na hii ndio kauli sahihi, mke wako hakutengui udhu, labda mshikane kwa matamanio. Lakini kushikana hivi anakutengeneza kola lako la shati kakushika kidole chake, usipate shida bwana, udhu wako ipo. Mtume akamwambia Bibi Khawla, sina msaada wa kukupa, mimi ninaona ndoa imekwisha vunjika. Akalia sana yule mama, akasema ya Rasulullah, simlilii kwa sababu mume wangu ni handsome sana, mzuri sana, ameshakuwa mzee, hata uzuri hana tena. Simlilii kwa sababu tabia zake ni nzuri, kila siku lazima nitukane. Simlilii kwa sababu ana mali, maskini mlala hoi huyu mwanaume. Inna liya minhu aulada, kinachoniliza mimi nimezaa naye watoto, natazama watoto hatma yao itakuwa nini. In damamtuhum ilayya ja'u wa in damamtuhum ilayhi da'u, tukiachana mimi na yeye, kati ya mawili, watoto ama niwachukue mimi, nikiwachukua mimi watateseka tu, uwezo wa kuwatafutia riziki sina, na akiwachukua yeye watapotea, hawatakuwa na maadili mazuri, hatowatunza, hatowatazama, atakuwa biza na mke wake mpya. Kinachoniliza ni watoto, nitafutie uchochoro nirudiane na huyu mwanaume kwa maslahi ya watoto. Mtume anamwambia Khawla, fungasha, rudi kwenu, ndoa hamna. Akasema ila Allahi ashku, kama mtume ameshindwa kunisaidia basi na kwenda moja kwa moja ikulu ya mbingu ya saba, ninamwomba Allah msaada. Ya Rabbi nisaidie, mtume wako msaada wake umeishia hapa. Ikateremka, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Amekwisha sikia Mola wako kauli ya mwanamke ambaye amekuja kwako akajadiliana na wewe kuhusiana na mumewe na akamshtakia Allah, na Allah alikuwa akisikia yote yaliyojiri baina yenu. Hakika ya Allah ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Allah kateremsha sasa option, hal, suluhisho ili ndoa ile idumu. Jambo la kwanza Allah alisema wanaume wanaowaita mama zao wake zao kuwa ni mama zao, ma hunna ummahatihim, si kweli, si mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao wa kweli ni wale waliowazaa. Mke hawezi kuwa mama yako. Na hakika wamesema maneno mazito sana yenye dhambi ndani yake, mume kumwita mkewe mama wakati si mama yake aliyemzaa. Kisha Allah akasema walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, ama wale waliowaita wake zao sawa na mama zao, kisha wanataka kuokoa ndoa zao, wamejirudi, wanataka sasa, wanajutia. Allah anasema fatahriru raqaba, ili mke arudi kwake lazima kifutio. Hata shuleni wanafunzi wana kifutio cha kufuta kile alichokiandika, sawa eh? Kifutio cha kufuta kosa lile, aache huru mtumwa. Faman lam yajid, asiyempata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi afunge miezi miwili mfululizo, min qabli an yatamasa, kabla ya kukutana kimwili. Na asiyeweza kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, alishe maskini 60. Ukitazama faini hizi, kafara ya mtu aliyemwita mkewe mama yake na kafara ya mtu aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, vinafanana vifanani? Vinafanana. Nini hukumu ya mwanaume kumwita mke wake mama hali ya kuwa hakusudii mama, ni katika kumwendekeza tu, mapenzi tu yamezidi kupita kiasi, anamwita mama. Ikiwa hamkusudii kwa mama kama mama, Ni kama jina, ni kama story ya kutaka kumjengea mapenzi, haiwezi kufikia vile ilivyofikia kwa sahaba yule. Ni mkewe, ila ajitahidi ajizoeshe kumwita kwa majina mengine mazuri, asimuite mama. Ndugu zangu, hii ni faida ya 15. Faida 16, katika kulisha kilichozingatiwa ni maskini 60 na sio chakula cha maskini 60. Naeleweka eh? Kuna chakula cha maskini 60 na kuna maskini 60. Hivi chakula cha maskini 60 na kuwalisha maskini 60 kitu kimoja? Kitu kimoja tofauti eh? Kwa hiyo Qur'ani inasema kulisha maskini 60, sio chakula cha watu cha maskini 60. Faida nyingine katika aya, katika hadithi hii inapatikana, Mtume ameagiza tulishe maskini 60 na wala tusitoe chakula cha watu 60. Faida ya saa ya 17 tunapata kuwa dini hii ni dini nyepesi sana. Uislamu ni dini nyepesi sana ndugu zangu. Kwa nini Uislamu dini nyepesi? Qur'ani imeleta mambo matatu, hadithi zimeleta mambo matatu kwa mtu atakayemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani au kwa mtu atakayemwita mkewe sawa na mama yake mzazi. Jambo la kwanza tulisema kuacha huru mtumwa. Jambo la pili kufunga miezi miwili mfululizo. Jambo la tatu kulisha maskini 60. Sahaba yule aliweza hata jambo moja? Kwa kuwa hakuweza hata jambo moja, Uislamu bado ni dini nyepesi. Hakuwa na sababu Mtume kumwambia basi bana, utajuana na Mola wako siku ya mwisho, kaa na mzigo wako, mimi nimeshindwa. Hakusema. Bado Mtume amemtafutia sadaka nyingine akampa, akamwambia nenda katoe, hata kama haikutosha maskini 60. Kwa hii inaonyesha dini ni nyepesi sana. Tujitahidi tusifanye dini kwa ngumu, na Mtume anasema inna hadha ad-dina yusrun, hakika dini hii ni nyepesi sana. Walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah, na hatoifanya mtu dini hii kuwa ngumu isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Faida ya 18 tunayopata katika hadithi hii, Muislam daima anatakiwa awe mstari wa mbele katika kumsaidia Muislamu mwenzake, kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofight juu chini kuhakikisha anamtatulia tatizo nani? Sahaba yule. Akamletea option ya kwanza, acha huru mtumwa, akasema siwezi. Akampelekea ya pili, funga miezi miwili mfululizo, akasema siwezi. Akampelekea ya tatu, lisha maskini 60, siwezi. Akampa tende, jambo ambalo halikuwemo katika utaratibu ile ule, ili mradi tu kwamba lazima nimsaidie Muislamu mwenzangu. Kwa jitahidi, Muislamu atakayekufuata mpaka kwako akahitaji msaada kutoka kwako, msaidie kwa namna yoyote ile. Umeshindwa kabisa, walau muombe dua, Allah amtatulie tatizo lake lile. Hii ni faida ya 18. Ama faida ya 19, sheria ya Kiislamu, mtu anapotenda kosa ambalo linashirikisha watu wawili, sheria ilikuwa ikidili na yule anayekuja na haimfuatilii yule ambaye hakuja. Mfano, tendo la ndoa linatendwa na wangapi? Mmoja. Mbona mke hakuja? Okay, mke hakuja, Mtume amedili na yule sahaba tu, hakuna pahala kamuulizia na mkeo yuko wapi, naye aje hapo. Madama hakuja, sheria inamuacha. Sheria haijui kupekua pekua watu. Naeleweka Waislamu eh? Na hii siko mara ya kwanza. Kuna sahaba wa kike kaja kwa Mtume anamwambia zanaitu fatahirni ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, zanaitu, mimi mwanamama nimezini, nitoharishe. Kutoharisha alikuwa anakusudia niko ndani ya ndoa, nimetoka nje ya ndoa, nitoharishe. Masahaba katika Musnad al-Imamu Ahmad, hadithi hii imekuja, alijifunika gubi gubi, mwili mzima haonekani. Alikuja kwa Mtume anatembea kidogo kidogo, asema ya Rasulullah, nimezini mimi, naomba unitoharishe. Ya Rasulullah, naogopa kufa. Dhambi hii ya kutoka nje ya ndoa, zinaa kama zinaa ni dhambi kubwa sana.
alafu ukatoka nje ya ndoa, ukubwa uko mara mbili hapo. Ninaogopa adhabu ya akhera, bora uniadhibu hapa duniani, nipigeni mawe jamani hadi nife. Mtume akampuuza, akaona huyu labda akachanganyikiwa, maisha yamembana, anatafuta njia kuondoka duniani. Akamwambia njoo kesho. Kesho akaja, akamwambia kweli? Akasema mimi nimezini. Baada ya kujiridhisha kwamba kilichomsukuma ni imani, akamwambia je, wewe ni mjamzito? Tazama Mtume alipokuwa ni profesa, ni msomi kuliko wasomi duniani. Mjamzito? Akasema naam ya Rasulullah, nina kamimba kachanga. Akasema hatuwezi kukupiga mawe, tutakuwa tumeua na mtoto asiyekuwa na hatia. Nenda kalee mimba yako, utakapojifungua njoo. Amejifungua siku ile, kajifungua, kamfunga na vitambaa vyeupe, kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, huyu hapa nimekwisha jifungua, fatahirni, naomba basi uniue haraka niondoke duniani. Mtume akasema hapana, mtoto ana haki ya kunyonya ziwa la mama yake miaka miwili, nenda kamnyonyeshe miaka miwili. Mama anapasuka, anaogopa asije akafa, kwa sababu anajua wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, adhabu ya akhera ni kali zaidi na ni yenye kudumu. Baada ya miaka miwili tena karudi, kaja na Mtume, akarudi na ujanja wa hali ya juu, kamshika mtoto anatembea naye, kamshika mkono, kamkabidhi kipande cha mkate, tafuna. Mtume aone kwamba wewe ni mkubwa na meno unayo na vitu vigumu unatafuna, ili mradi mimi nishughulikiwe nife. Kuna mtu anaweza akajipeka mwenyewe akauawa jamani? Viongozi wa zama hizi bana, ili wampate mtu lazima mtume mpelelezi, sijui nani mpekuzi. Habari za watu zinajulikana kwa kupekuliwa. Maswahaba kwa kujileta mwenyewe kwa kiongozi wa viongozi, Mtume Muhammad. Wala alikuwa mtume FBI wala usalama wala nani, anajileta mwenyewe, mimi nimezini ya Rasulullah. Hii ndio tofauti baina ya kiongozi wetu Mtume Muhammad na viongozi wa kidunia. Ndugu zangu, akasema ya Rasulullah, mkubwa huyu na mkate anatafuna. Mtume akasema kweli, sasa huyu ni mkubwa, lakini bado hatuwezi kukuua mpaka tumtengezee mazingira mtoto, nani atakamlea huyu? Maana huyu atakuwa ni yatima. Kwa nini? Mtoto wa zinaa baba yake na mama yake ni mama, hana baba, sawa? Ina maana mama ndio baba na mama ndio nani? Ndio mama. Ina maana mama akifa atakuwa nani yule? Yatima tu. Japo yatima kisheria ni yule aliyofiwa na baba, lakini baba yule si wa halali, ndio maana tumhesabu kuwa baba. Mtume akasema nani katika masahaba zangu yuko tayari kumlea huyu mtoto? Hatuwezi kumua mama afa tujue ataenda wapi huyu. Katokea sahaba mmoja katika wakazi wa Madina akasema mimi ya Rasulullah nitamlea. Ndipo Mtume akasema kamwandaeni, mvalisheni nguo ya stara. Akavishwa nguo ya stara, akapigwa mawe mpaka amekufa. Khalid ibn al-Walid alimpasua kichwani na jiwe la mwisho, ubongo ukasambaratika. Akamlaani, akasema usimlaani Khalid, mbona una jazba za kutoa laana? Muislamu hatakiwi kutoa laana. Anasema Khalid, wewe unamlaani huyu. Kitendo cha yeye kujileta tu ni toba tosha. Na toba aliyotubia ingegawanywa, ingetawanywa kwa watu 70 katika mji huu wa Madina, ingeliwatosha. Kesho yake Mtume akapita sehemu akakuta kundi la watu linamzungumzia yule mama. Yule mama alikuwa mchafu, alikuwa too much. Unajua mpaka ajileta ujue yeye mwenyewe ujue hatari alikuwa yule mama. Mtume akasema acheni, acheni kumsema. Usiku wa jana nimeoteshwa, nimemuona anaogelea katika mto wa peponi. Kwa nini? Alikushatubia. Mtume akumwambia kwamba haya, huyu alikupa mimba yuko wapi? Ndio pointi yangu. Sheria inadili na yule aliyekuja wa pili, haina haja kumtafuta. Na ileweka Waislamu Kama ambavyo sahaba huyu alimwingilia mke, alisikilizwa na mtume peke yake, mtume hakuwa na haja kumwita mke wake madama hakuja. Faida ya 20, Uislamu haujui na hauruhusu kufuatilia aibu za watu. Lau yule asingejileta, mtume angelijua? Lau yule mama aliyezini, mtume angelijua? Asingejua. Uislamu haujui kufuatilia habari za watu. Mtume anasema ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu fi qalbihi la taghtabu al-muslimin. Enyi watu, enyi mlioamini kwa mdomo ili hali imani bado haijafikia moyoni, msiwasengenye Waislamu wenzenu, wala tattabi'u auratihim, wala msifatilie aibu zao.
Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim tatabba'a Allahu auratahu, ama hakika yule ambaye atafuatilia aibu na kasoro za Muislamu mwenzake, naye Allah atafuatilia aibu zake na kasoro zake. Wa man tatabba'a Allahu auratahu, na yule ambaye Allah ataamua kufuatilia aibu na kasoro zake, fadahahu walau fi uqri darihi, Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya chumba chake. Kwa hiyo faida ya 20 tunapata Uislamu hauruhusu kufuatilia aibu za watu, fulani yuko wapi, anafanya nini, kazini, hakuzini, uchamungu wake ukoje. Uislamu hauna mpango huo na umekataza kabisa. Ama faida ya 21 tunapata faida ya kuwa masahaba walikuwa ni waadilifu. Walikuwa wakikosa kama binadamu, ila walikuwa ni waadilifu. Na uadilifu wao ni pale wanapotereza wanakimbilia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasina kujali kwamba yuko peke yake. Hadithi zote zinaonyesha wakosaji hawajawahi kumwita Mtume chemba. Mama aliyozini kamwaga hadharani mbele ya Mtume, zanaitu fatahirni, nimezini nimekuja unitoharishe. Huyu bwana aliyemwangilia mke mchana wa Ramadhani, Abu Huraira alikuwa anasikia, kaeleza mbele ya masahaba. Kwa hiyo masahaba walikuwa ni waadilifu katika kuliendea jambo la uchamungu na kutafuta radhi za Allah. Walikuwa hawaoni aibu, wako tayari kueleza makosa aliyofanya ili apate kusaidiwa, ili iwe sababu ya yeye apate kufutiwa na kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya 22 inaonyesha ya kuwa matamanio ya wanaume ni makali sana kulikoni matamanio ya wanawake. Naeleweka eh? Na hii inanikumbusha hadithi ya Bibi Hafsa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja katika ukhalifa wake, hakuna khalifa ambaye amefanya mambo makubwa sana kama Abu Bakar na Umar ibn al-Khattab. Alijiwekea system, anatembea usiku yeye na kijana wake Salim, kuzunguka watu wanasemaje, wana shida gani, wanasemaje juu yake kama kiongozi. Viongozi wa sasa hivi raia wanalalamika na wanasikia na wanapotezea, wanasema vijana. Umar anakwenda kuchunguza mwenyewe watu wanaongea nini. Alipita usiku wa manane karibu na nyumba mmoja, akamsikia mama mmoja analalamika, anaimba mashairi, anasema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal hayaa yakufuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Mashairi ya Kiarabu anasema, jamani, usiku huu umekuwa ni mrefu sana na kiza chake ni kiza totoro. Baya zaidi mie usingizi umeniruka kwa sababu kitandani niko peke yangu. Yule kipenzi changu ambaye nilikuwa nikicheza naye katika kitanda hiki amesafiri. Lau asingelikuwa Allah na nisingelikuwa nina haya, basi kitanda hiki leo kanizuia nisifanye hivyo. Na jambo la mwisho, namuheshimu sana mume wangu, sitaki tandiko lake akakanyaga mtu mwingine. Anaimba ya mashairi. Umar akaona, huyu mama mpaka anaimba amezidiwa, huyu mume kasafiri sana. Kamwita mtoto wake Hafsa, mke wa Mtume Muhammad, akamwambia, wewe kwa upande ni mama yetu, mke wa mtume wetu, lakini kwa upande mimi ni baba yako Umar. Hebu niambie, mimi ndio kiongozi wa Waislamu, wanawake mna uwezo wa kuvumilia muda gani? Hafsa ameinama kwa aibu ya hali ya juu, kaishiria kwa vidole tu. Ngapi hivi? Miezi minne tu, zaidi ya minne. Anasema sisi mambo yataharibika. Ndio Umar akatangaza katika ukhalifa wake, si ruhusa mwanaume kusafiri zaidi ya miezi minne mbali na mkewe. Kama kusafiri, msafiri pamoja miezi minne. Tathmini inaonyesha wanaume sisi ni hatari sana, tuna matamanio makali sana. Mwezi mmoja sahaba yule alishindwa kuvumilia. Kwa Kwa hivyo faida nyingine tunaipata katika hadithi hii, matamanio ya wanaume ni makali sana kulikoni matamanio ya wanawake. Ama faida ya 23, mtu ana deni ya Ramadhani, umepatwa na malaria ukafungulia masiku mawili, Ramadhani itakapokwisha ukaja kulipa ile deni. Ile deni itakuwa umefunga sunna, umefunga faradhi. Faradhi, lakini sio ndani ya Ramadhani. Alafu ikatokea mtu akamwingilia mkewe hali ya kuwa analipa faradhi ya Ramadhani nje ya Ramadhani, hukumu yake nini? Faida ya 23 katika hadithi hii inaonyesha atakayemwingilia mke wake hali ya kuwa analipa deni ya Ramadhani ambayo ni faradhi, lakini nje ya Ramadhani, hana dhambi, hapati chochote, funga itakuwa imeharibika, hatoi faini, amna chochote, isipokuwa ile siku lazima airudie tena kuilipa. Kinachozingatiwa ni kufanya tendo lile hali ya kuwa umefunga funga ya faradhi ndani ya Ramadhani. Naeleweka eh? Hii ni faida ya 23. Ukitenda tendo la ndoa na mke wako hali ya kuwa unalipa deni ya Ramadhani nje ya Ramadhani, basi hakuna chochote juu yako. Ama faida ya 24, ndugu zangu, inatuambia ya kuwa yafaa kumpa msaada mkosaji yule ambaye unatakiwa kumlipia faini. Naeleweka eh? Mfano, mtu anaweza akamgonga Muislamu, anaendesha gari akagonga mtu barabarani, akapelekwa mahakamani. Natoa mfano, pelekwa mahakamani, kaambiwa utoe 200,000 au unakaa jela miezi miwili. Lakini 200,000 ile hailipi mahakama, akampe maskini yoyote. Natoa mfano eh? Ukaja wewe kumlipia zile 200,000. Ukilipa, mahakama inamwachia yule, hakuna kufungwa kwa sababu amelipa faini. Lakini faini ile anatakiwa apewe maskini yoyote, alafu kamkuta yeye mwenyewe maskini kuliko hata maskini mwingine, yafaa kumpa yule yule. Naeleweka eh? Yafaa kumpa msaada muhusika yule yule pindi atakapokuwa na yeye ni katika wahitaji, kama ambavyo tende za Mtume zimerudi mwishoni kwa nani? Kwa nani ndugu zangu? Kwa yule yule mkosaji, au sio? Faida 25 tunapata ya kuwa kutoondoka kwa shekhe, kwa mufti, kwa kiongozi mpaka atatue tatizo lako. Mwambie tunakula sahani moja, siondoki mpaka utatue, si ndio mufti? Ushahidi, sahaba yule alikaa kitako. Sasa mimi siondoki mpaka mtume leo utatue hii shida yangu. Sio bana, hebu nenda nitatafakari, baada ya wiki nitakupiga simu. Hapana, kaa hapo hapo mpaka kusaidie. Hii faida nyingine tunapata kama ambavyo sahaba yule baada ya yale mambo matatu kushindwa kuyatekeleza, na mtume sasa ameamua kupumua, sasa hajui afanyeje, akakaa naye akampa mtume muda mpaka amtekelezee jambo lake. Ama faida ya 26 ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kimbilio la masahaba na umma wa Kiislamu. Mimi nikuulize swali moja, Sheikh wangu, hivi leo ungekutana na Mtume Muhammad uso kwa macho ungefanyaje? Hili swali kila Muislamu lazima ajiulize. Abu Rayyan, ghafla tunakutana na Mtume live, ungefanyaje? Nilihudhuria katika darsa au nilishuhudia moja ya darsa ya mashekhe, moja katika mashekhe wa Kiarabu, anawahoja waumini wake, anamwambia hivi, hebu niambie, ungekutana na Mtume live ungefanyaje? Yule bwana akasema ningembeba juu juu. Akamfuata mwingine akamwambia hivi, ungekutana na Mtume Muhammad. Sasa kumbe aliyeulizwa alikuwa ni Misri. Akamuuliza, ungekuwa mtume ndio unakutana leo ungefanyaje? Yule Misri akasema Mtume Muhammad, Sayyiduna Muhammad, yani nakutana naye ndio huyu. Kashindwa la kufanya, akaanza kulia bwana. Kalia kweli kweli. Sema unalia nini? Akasema nalia tu kwa sababu nahisi kama ndo yuko na mimi sasa. Akamuuliza mwingine, na wewe mtume ukutana naye ungefanyaje? Akasema ningebusu nyayo zake.
Akamuuliza mwingine mtu, wewe ungekutana na mtume ungefanyaje? Anasema juzi nimenunua gari V8 new model, ningemkabidhi zawadi yake. Haya, nimewafungulia mlango. Mzee wangu ungekutana na mtume ungefanyaje? Maana nimemuuliza mwanafunzi wangu mmoja, ungekutana na mtume ungefanyaje? Akasema ningemshtakia namna Waislamu dhulma tunavyofanyiwa, tusaidie. Nikasema point pia wewe unafikiri Muhammad awe hai hapa kuna mtu atatusumbua sisi? Subutu, atakuombea utabadilika, wewe utakuwa nge hapo hapo. Wewe acha kabisa habari zako hizo. Sasa hii inaonyesha faida ya 20 ngapi tumesema? Faida ya 26 kwamba mtume alikuwa ni kimbilio la nani? Na masahaba kipindi wanapopata matatizo walikuwa wakikimbilia kwake. Ama faida ya 27, yafaa kutumia lugha ya kiutu uzima unapouliza au unapoulizwa. Sahaba yule katumia lugha ya Kiarabu, kasema waqa'tu, hakusema jama'tu, nimefanya jimaa ya kusema, kasema waqa'tu. Waqa'a yaqa'u. Uhalisia wa neno la waqa'a ni kuanguka. Nikianguka mimi hivi, naambiwa nimeanguka, waqa'a. Akatumia kinaya ile, kwa sababu ile tendo unapotonda lazima uanguke na wewe, sio? Kwa hiyo akatumia kinaya, anaficha. Kwa hiyo wakati mwingine lugha za kistaarabu zitumike kuficha ficha jambo, kuuliza kitu kwa lugha isiyokuwa ya kwake uhalisia, ili kuangalau kupunguza ukali wa neno lile, kama ambavyo sahaba huyu alivyofanya. Ama tuko ya ngapi? 28. Mwanadamu ni mwepesi wa kusahau. Ndani ya tukio lile, baada ya swala lake kutatuliwa, alikuisha moja kwa moja, ndio mtume sasa anapata suluhisho la mwisho, ndio analetewa tende, ndio sasa anamkabidhi nani, kashasahau yale yote, kasahau machozi yake aliyoyangusha pale, kasahau pressure ilivyomtoka ndani ya muda ule, kasahau huzuni yake, kaanza kufurahi, anadai tende na yeye. Kwa hiyo masumia al-insanu illa binnisyan, kwamba mwanadamu ni mwingi wa kusahau sana. Hii ni faida ya 20 ngapi ndugu zangu? 28. Faida ya 29 ni ile ambayo niliwatajia, kafara mbili zinafanana zote, ni moja ya kumwita mama kuwa sawa na mke, kumwita sawa na mama, na kumwingilia mke mchana wa Ramadhani. Mwisho kabisa, hadithi zote asilimia 99.9 za hadithi zote za Mtume zinazoonyesha kukosea kwa sahaba, majina ya masahaba yalikuwa yakifichwa. Naeleweka eh? Nitakupeni mfano. Mtume siku moja alimuona sahaba amekuja kuswali msikitini. Alipomaliza akamwambia, njoo, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi tena kaswali kwani bado hujaswali, rudi kachukue udhu, swala yako haijaswihi. Kaenda kachukua udhu, karudi kaswali tena. Mtume anamtazama akamwambia, rudi tena kaswali, swala yako bado haijaswihi. Mara tatu, mara nne akasema, ya Rasulullah, hivi ndivyo ninavyoswaligi na hivi ndivyo ninavyojua, zaidi ya hivi sijui, naomba unifundishe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ukiangalia hadithi hiyo, jina la sahaba ile imefichwa. Masahaba wanafanya makosa, majina yao yanafichwa. Sahaba huyo alisema, ya Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Kipi kimekuangamiza? Nimemwingilia mke wangu mchana Ramadhani. Abu Huraira hakumtaja jina, kafichwa jina. Mko pamoja na mimi jamani eh? Mwanamama aliyekuja kwa Mtume akasema nimezini, niko ndani ya ndoa na mjamzito. Jina lake hapo mpaka leo alikutajwa. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, kaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, niko tayari kufanya vitu vyote vya Uislamu, kila kitu nitatekeleza. Jihadi niko tayari, zaka niko tayari, qiyamul layl niko tayari, kufunga niko tayari, jambo hata roho yangu niko tayari kutoa kwa ajili ya Uislamu. Naomba ofa moja tu. Ofa gani? Niruhusu nizini. Mimi siwezi kukaa kusema kweli bila kufanya jambo lile. Maswahaba akaja juu, hana adabu, anataka kumpiga, akasema mwacheni, mwacheni, hebu sogea, sogea. Akasogea. Akamwambia, vipi mama yako mzazi unamridhia afanywe hivyo? Akasema, we mama tena.
Akaambia sawa, vizuri. Mkeo? Akasema mke, Mtume mimi naua kabisa. Akamtajia mtoto wako, akakataa. Binti yako, shangazi yako, mamako mdogo, akasema hapana. Akamwambia kumbuka ya kuwa mwanamke utakayetaka kuzini naye ama atakuwa ni mke wa mtu, binti wa mtu, dada wa mtu, mama mdogo wa mtu, mama mzazi wa mtu, shangazi wa mtu, na watu vile vile hawaridhii familia zao kufanywa hivyo. Akaishiwa na nguvu. Sasa basi niombee dua, ugonjwa huu uondoke moyo, mimi mgonjwa ugonjwa huo. Mtume akachukua mkono akamwekea kifuani, akasema Allahumma tahhir qalba, ewe Allah safisha moyo wake, muondokee mawazo haya mabaya. Wa ahsin farja, hifadhi utupu wake. Anasema wallahi, Mtume anairudisha mkono, anaondoa mkono juu ya kifua changu. Hakuna mtu anayechukia wanawake na zinaa kama mimi. Jina lake hakutajwa. Chunguzeni hadithi zote ambazo zinaelezea kuna sahaba alifanya kosa mbele ya Mtume, majina wanakuwa yanafichwa. Ibn Hajar anasema ukitaka kuwajua katika vitabu, ukiingia in deep utawapata kwa majina, alikuwa akiitwa fulani, akiitwa fulani, lakini mpokezi wa hadithi wanakuwa wanaficha. Kwa nini? Uislamu ni dini ya kustiriana. Naeleweka Waislamu eh? Na ndio maana Mtume hajapatapo maisha yake mimbarini akawataja watu live. Ama alikuwa anatumia kinaya, fumbo, anapenda kusema fama balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha, wana nini hao wanaofanya hivi. Anawajua fulani anafanya hivi, fulani alikuwa hawasemi moja kwa moja. Na huu ndio Uislamu, na hizi ndizo faida 30 zinazopatikana katika kisa hichi cha sahaba aliyemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, na hiyo ndio hukumu yake, kafara zake, kifutio chake. Inawezekana ingelikuwa tuko nje ya Ramadhani, pengine ningekuwa na nguvu zaidi ya kutoa maelezo zaidi na zaidi, lakini kwa bahati mbaya tumefunga na Ramadhani kidogo inachosha, lakini naamini tutosheke na kitu kama hicho. Hivi sasa tutakaribisha maswali. Kabla ya kukaribisha maswali, mimi niulize swali ambalo sikulitaja ndani ya somo langu. Yuko mtu wakati mwingine mke na mume wanaruhusiwa kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na wasipate dhambi. Wakati gani? Naomba kiti Sheikh Nikani. Imamu, wewe ndio mgeni rasmi, utatoa zawadi hizo. Kuna muda, kuna wakati, kuna saa mume na mke wanaweza katenda tendo hilo ndani ya Ramadhani na dhambi wasipate, na faini kama hii wasipigwe. Wakati gani na nani nani? Imamu, watu wako wamekuwa wengi bwana, inaonekana mashaallah. Chagua mwenyewe Sheikh. Lakini wakati huo huo wakaona thawabu ya kufunga imewapita kwa siku ya leo, bora apate thawabu ya ibada nyingine, wakaamua kutenda tendo la ndoa. Akasema na mtu wa pili, mke na mume waliosafiri ambao wameamua kuchagua kula safarini, wakiamua kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, hawapati dhambi, hawana kafara, hawana faini. Ramadhani ikiisha watailipa ile siku kama ilivyo. Amepata. Jazakallahu khairan.
Mara mbili yani. Swala hii kwa ni nzito kidogo. Kwa hivyo wamepata kanzu pamoja na fedha taslimu 10,000. Takbir. Asalamu alaykum.
Imam, sasa uanze wewe maswali.
Sheikh, naomba utaje jina lake alafu na nini nickname yake.
Nickname yake. Kuna mtoto pale bwana.
Takbir.
Kuna mtoto.
Njoo Yusuf. Yusuf.
Alikuwa anaitwa Abdullah bin Hamara.
Akiitwa Abdallah. Nickname yake? Ya, mara ilikuwa ni nickname ni ipi?
Nickname.
Tumpe kwa sababu akajitahidi.
Kajitahidi lakini kayafanya majina ambayo nickname na jina kufanya jina moja. Anaitwa Abdullahi jina lake, nickname yake
Hamara.
anaitwa Himara au Hamara. Sawa, amepata. Zamu yangu mimi.
Nani anaweza kunitajia mambo saba yenye kuharibu funga? Tumetaja kwenye khutba vitu saba vyenye kuharibu funga.
Naam.
Imamu, watu wamekuwa wengi
Nyuma kule Sheikh.
kuharibu funga, maana zikaharibika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jambo la kwanza, kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani. Jambo la pili, kujitapisha kwa makusudi. Jambo la tatu, kula au kunywa kwa makusudi. Jambo la nne, kutoa damu nyingi kwa ajili ya kumpa ndugu yako kwa ajili ya tiba. Kuingiziwa. Jambo la tano, kuingiziwa dripu ya chakula. Jambo la sita,
Na tano la sita hiyo. Haya.
Basi.
kujitoa manii kwa makusudi. Na jambo la saba,
Imamu ruhusa kutafakari. Tunampa muda gani tafakari?
Kuna watu wamekutajia hapa tatizo wenyewe. Msiongee basi.
jambo la mwisho la saba, kufikiria.
Amechemka. Mashaallah, akataja vyote sita, ya saba imemshinda. Sasa kiproto kwa maswali, hii swali nafutwa hapo hapo. Kwa sababu utajibu hapo hapo wewe, hakuna ambaye atashindwa kujibu. Imam Zamani.
Asalamu alaykum. Hili swala langu mimi moja kati ya tarehe yake Nabii Daud, pia mkono kwanza. Nabii Daud alifadhilishiwa lini? Nani? Nabii Ibrahim. Umma Nabii Musa lini? Daudi tarehe ngapi? Isa tarehe ngapi? Na ummati Muhammad njoo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suhuf Ibrahim imeteremshwa Ramadhani ya ngapi?
Sufi Ibrahim Tamsha, Ramadhani ya kwanza,
Zaburi ya Daud,
Ramadhani ya sita,
Taurati ya Musa,
Ramadhani ya 12,
Injili ya Isa,
18,
Qur'ani ya Muhammad.
25.
Amepata hajapata? Takbir. Tena katika vitabu wameandika Qur'ani ya Muhammad imeteremshwa Ramadhani ya 24 kuamkia 25, ikishaingia usiku sinaingia 25 tayari ndani ya witri ya 25. Mashaallah.
5,000 na kanzu.
5,000 na kanzu. Haya, inakuja kwangu sasa. Nitajie jina la sahaba aliyemwambia mkewe na kuona kama mama yangu mzazi, lakini pia unitajie na jina la mkewe. Shekhi hapo. Alaikum salam.
Na mwanamama alikwenda kushtaki kwa Mtume, anaitwa Binti Thalaba, jina la mwanzo lilitoka kidogo, Binti Thalaba, na mumewe anaitwa Aus.
Binti Thalaba, mume anaitwa Aus. Aus sawa, binti Jina lake nani?
Aitwa Khazraj. Aitwa
Khaw. Kapata nusu au?
nimtoe.
Sasa tumuhesabu vipi? Kapata nusu imamu au kapata?
Amekosa.
Amekosa. Khawla. Khawla binti Thalaba na Aus.
Assalamu alaikum. Mada yetu hii, naomba mmoja aje anitajie kichwa cha habari ya khutba. Nitapenda jibu hili litolewe na watoto wadogo. Watoto wadogo. Watoto wadogo. Unwani ya khutba yetu ya leo, kuanzia kwa mtu kuteremkia chini. Kwa mtu kuteremkia chini. Haya, aje. Njoo. Au umeshauliza swali hichi? Ulikuwa hujauliza.
Hatujauliza.
Unwani ya khutba. Mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ilikuwa inazungumzia faida 30 za swahaba aliyemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani.
Takbir.
Mashaallah.
Mpaka kwa makini.
Mimi nitauliza swali, inaweza kawa jepesi lakini swali halina uwepesi. Imam, utamchagua mtu yote unayemwona swali hili kwake ni gumu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulifaradhishwa mwaka gani na mtume wetu Muhammad amejaliwa kufunga Ramadhani ngapi maisha yake?
Wewe wapi umechelewa kidogo.
Gumu eh?
Aje pesa.
Mtukufu wa Ramadhani Mtume amefunga mwaka wa pili baada ya hijra na amefunga Ramadhani 9.
Takbir.
Mwezi wa Ramadhani ulifaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra pamoja na zaka, vyote vimefaradhishwa wakati mmoja, na mtume maisha yake yamefunga Ramadhani 9. Amepata. Swali la ngapi Imam?
Mimi nimeshauliza maswala kama nini maana ya kafara? Mbona wengi na ni teste nyote mnajua eh? Basi
Mimi Imam nitawasaidia kuvunja nazi njia panda.
Nini maana ya kafara?
Ni fidia ambayo anaifanya mtu baada ya kutenda kosa kisheria katika Uislamu.
Takbir. Amepata. Mimi nitauliza swali jepesi sana. Katika hadithi kuna msimuliaji na kuna mpokezi, sawa? Hadithi hii katusimulia sahaba gani? Na nimewataja hapo nyuma wamepokea maimamu 6. Wewe nitajie maimamu watatu waliopokea. Wala sitaki hadithi nambari. Niambie tu hadithi hii aliyomsikia mtume ni sahaba fulani, ameipokea imamu fulani na imamu fulani. Nikisema wote 6 inawezekana ukachanganyikiwa. Nitajie wapokezi watatu na msimuliaji wa hadithi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Msimamizi alikuwa Bukhari na wapokeaji walikuwa Ibn Majah, Tirmidhi na Ibn Majah, Tirmidhi na Ahmad.
Haya, rudi umechemka. Kawataja waliopokea, aliyesimulia kisa hicho, aliyekuwepo kitako na mtume akatwambia yaliyojiri mbele ya mtume, aliyoyasikia ndio aliyomkosea kututajia.
Kwa hivyo swala Imekufa.
Majah, Imam Ahmad, hawa ni miongoni mwa waliopokea hadithi hiyo. Naam, Imam.
10 katika faida 30. Haya, muda mrefu nyosha mkono.
Kutokana na hutuba, faida ya kwanza, upole kwa kiongozi kwa mtu aliyekosea,
Tena rudia tena.
upole kwa kiongozi kwa mkosati, awe Muislamu au asio Muislamu. Lakini faida ya pili tunaipata kutododosa dodosa kwa wale wanaopelekwa kutolea fatwa, yani mashia kudodosa dodose. Lakini faida ya tatu ni kutosheka na jibu utapewa wewe shia ambaye umefikishiwa taarifa au hiyo fatwa utakayoitolewa. Lakini faida ya nne ni kwamba inajuzu kwa Waislamu au watu kupeleka swadaka na zaka kwa kiongozi wao kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faida ya tano ni inajuzu kwa raia au watu wa kawaida kusema neno la au hapana kwa kiongozi pindi anapojibu. Hiyo faida ya tano. Na faida ya sita kwamba kuna fatwa, tunajifunza kwa kuna fatwa mbili, yani kuna faili mbili, ya ile ya mtu alimuingilia mke wake mchana mwezi wa Ramadhani, na ile ya mtu alimfananisha mkewe kama mkewe na mama yake, sawa na mama yake.
Kafara mbili.
Kafara mbili, kuna kafara mbili, tunajifunza kuwa kuna kafara mbili. Lakini ya ngapi? Ya sita. Ya saba tunajifunza kuwa riziki ya Mwenyezi Mungu anatoa riziki kwa muda wowote ule na kwa mtu yoyote, kama tunavyoona pale yule swahaba alienda kuuliza swali kwa Mtume, lakini ile riziki ilikuwa haikupangwa kwamba apewe, ilikuwa ni sadaka kwa Mtume, lakini akaja kupewa yeye. Tunajifunza kwa kwamba riziki inakuwa kwa mtu yoyote kwa wakati wowote. Ya saba hii. Ya nane tunajifunza kuwa inajuzu kwa mtu kueleza hali yake ya maisha kwa kiongozi kwamba mimi leo nina njaa nisaidie, inajuzu. Lakini ya tisa inajuzu pia, ya tisa tunajifunza pia
Tuseme masha Allah. Isije kawa kuna mtu ana aini hapa kashamtandika aini moja hapa.
ya tisa kwamba tuna kiongozi, hii nadhani nishaisema kwamba
Ni swala zito hilo kidogo.
Eh? Anaomba muda tukupe dakika moja.
Sana. Tutampa kanzu moja badala mbili.
Mimi Imam, kabla hujampa, mimi nilidhani kitendo cha kucheka kwetu sote angeikumbuka ya juzu kiongozi kucheka mbele ya waumini wake.
Takbir.
Akasahau hata hilo. Eh? Aliwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kwenda kwa mke wake kumwambia ya kuwa leo nimeamka nafunga, lakini kuna chochote? Mke gani alikuwa? Alimjibu nini? Na alifanya nini baada ya Mtume kujibiwa? A, B, C.
Nyuma kule kabisa.
Kwanza kabisa mke alikuwa akiitwa Bi Aisha.
Amepata hilo. Alimuuliza swali gani? Kuna chochote? Akamjibu vipi?
Bi Aisha akamwambia kuna chakula ambacho tumeletewa leo.
Akasemaje Mtume?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kufahamu chakula gani kizuri, kama kitamvutia atafungua kwa sababu ni sunna, kama kitakuwa hakitomvutia ataendelea na funga yake.
Mwishoni katokea nini?
Mwishoni ikatokea Mtume amevutiwa na kile chakula, akamwambia ampe, akala.
Amepata takbir.
Allahu Akbar.
Asante.
Takbir.
Pindi utakapofunga sunna, na maana ukisikiwa ni ruhusa kufungua.
Hakuna kitu alikizungumza shekhe, alikiainisha kitu fulani inajuzu kukifanya katika kufunga. Sasa kitu gani alikitaja moja kwa moja?
Rudia tena kidogo.
Sheikh, naomba bado hajajibu vizuri. Tunajifunza nini? Tunajifunza nini?
Tunajifunza kuwa
Nikifeli ndio nimefeli, hamna ya kunyosha mkono.
usijilazimishe kufunga endapo
Tuliue.
kuna.
Basi pale mwanzo ulipo ukiwa umefunga sunna ndio akatoa hiyo baiti hiyo hapo.
Kama ambavyo imejuzu mtu kufungulia sunna akala chakula. Mimi ninauliza swali gumu sana hili swali, na atakayeipata sijui imamu utampa kanzu ngapi?
Mbili.
Aje mtu atusomee hadithi yenyewe A to Z kwa Kiswahili, sio kwa Kiarabu, asimulie vile vile ilivyokuja. Alikuja mtu mmoja, amesimulia Abu Huraira, akasema alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hivi, Mtume naye akasema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, mpaka mwisho, mpaka
Nakuja upande wa kulia sasa. Wewe tayari nakuja shekhe huyo hapo.
Abi Huraira radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Rudia tena.
Abu Huraira radhiallahu anhu alisimulia kuwa mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi: nimeangamia, nimeharibikiwa, nimepata hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hivi, kitu gani kilichokuangamiza?
umeanza vizuri, ndio hapo kama nakusaidia sasa.
Wakati anafikiria jambo, yule mtuhumiwa yule hakutaka kukaa kitako, alikaa pale Bennett na Mtume ili apate namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kumsaidia
Anasema hakutaka au mtuhumiwa vipi?
yule aliyetenda kosa.
Aliyotenda kosa sio mtuhumiwa, eh?
Hakutaka kukaa kitako, alikaa Bennett.
Hakutaka. Haya, amekosa. Wakati Mtume alipomuuliza mambo haya matatu akasema hayawezi yote, la ya kwanza, la mara mbili, la mara tatu. Mtume kana tafakari, yule ndo akakaa kitako sasa. Huyu amegeuza, amesema hakutaka kukaa kitako. Kwa hiyo amekula kwake huyu.
Salamu alaykum. Inatoka nje ya khutba. Nje ya, lakini katika maudhui yetu yote hapa hapa, naomba mtu mmoja aje anisomee aya mbili katika aya alizosalisha Sheikh Kishki ambayo tunazungumzia funga. Takbir. Kazi mbili. Aya mbili. Mimi hii naomba achague Sheikh Kishki, maana naona kwamba mimi nawajua nitakuwa napendelea. Sheikh Kishki, hebu chagua wewe.
Kwenye aya mbili naona kule kuna mtu kashika simu, anaweza akasoma akiwa hapo au
Njoo kusema.
aje? Haya bwana,
Njoo. Yaani kukaa hapo mbele pia ni mtihani.
Aya moja hiyo.
Anataka arudi reverse anasema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام المسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم لعلكم تفلحون.
Ndio ala alladhina yutiqunahu.
طعام المسكين.
Yaani hapa sehemu ya mwisho tu inamsumbua.
سألك عبادي.
Subiri, subiri, subiri. Utapata kanzu moja umejitahidi. Atapata.
Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Nimeshaambia hapo kwa mbele pia ni sura ya
Swali langu mimi, nani anaweza akaja akatuelezea kiufupi tukio la yule mama aliyejitanda gubi gubi akaja kwa Mtume, kasema nini, yapi yaliyojiri, yapi yametokea, hatimaye nini ilikuwa?
Aliyojitanda gubigubi ilikuwa kama ifuatavyo. Yule mama alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba amezini, na pia sio tu kuzini, alikuwa ameolewa, kwa amezini akiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo akawa anafuata Mtume akamwambiaje kwamba nitwaharishe. Inamaanisha kwamba alikuwa anataka hapate adhabu ya dunia kwa apate adhabu ya akhera, kwa sababu ilikuwa ni ngumu zaidi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ni profesa, akamwambiaje, una ujauzito? Yule mama akajibu kwamba na mimba changa. Basi akasema hivi, nenda mpaka ujifungue ndio urudi utawarishe. Basi alipojifungua tu yule mama akarudi tena akamshika mwanae, alikuwa mfuko ni nguo nyeupe, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nimejifungua tayari, nitawarishe. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Siwezi kufanya hivyo sasa hivi. Kwa sababu gani? Mtoto bado ana haki ya kunyonya kwenye ziwa la mama yake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia aende arudi baada ya miaka miwili, wakati mtoto kashamaliza kunyonyesha. Basi mama tena akaja baada ya miaka miwili kwamba nimeshamaliza kunyonyesha, nitawalishe. Basi Mtume Muhammad akasema hivi, ni kwamba haiwezi bado kabisa kutayarishwa. Kwa sababu gani? Tukimua tukua sasa hivi, wewe huyu mtoto atakuwa yatima kwa sababu hana baba, kwa sababu hii tendo lilifanyika nje ya ndoa. Kwa hiyo alichokifanya akauliza maswahaba, nani atakubali kumlea mtoto? Mmoja akainuka akasema kwamba mimi nitakubali kumlea mtoto. Na aliponyanyuka kukubali kumlea mtoto, basi akapata ile adhabu. Na pia alipopata ile adhabu, Mtume aliwakataza watu kumwongelea vibaya kwa sababu alimuota alikuwa anaogelea peponi.
Mnasemaje? Tumpe. Kuna maeneo madogo madogo karukaruka, kaitaidi tu. Unajua imamu wakati anakuja huyu bwana, vijana wenzie walicheka kidogo. Sasa sijui kwa nini walicheka. Sharo Hapana, lazima tumpe kanzu. Huo sio sharo, huu ustadhi kabisa.
Imam tumpe bwana, kapata huyu. Kajitahidi.
Ndiyo aliyazungumza Sheikh Kishki. Sasa wapi tumepata nukta hii?
Atoe mshairi.
Imeweka swala, matamanio ya mwanamume ni makubwa zaidi kuliko wapi tumeipata?
Imam, hebu mpe huyu.
Huyo haya
Salamu alaikum. Naye tumepata baada ya Umar kupita usiku, akuta mwanamke analalamika kwamba kitanda hiki kilikuwa kinalaliwa kihalali, lakini sasa hivi hakilaliwi kihalali, kwa maana nimekuwa nimekubika. Baada ya hivyo Sayyidina Umar akamuuliza mwanaye kwamba vipi mwanamke anaweza kuvumilia siku ngapi? Akamwambia atavumilia miezi 4.
Kapata? Waliosema kapata mkono juu. Waliosema hakupata? Sema kwa kapata. Haya bwana, tumpe bwana. Mimi nina swali nje ya mada ambayo nimeongea, lakini yanahusiana, swali langu linahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nje ya mada sasa. Yuko mtu ambaye amesamehewa kufunga, amesamehewa kuswali, amesamehewa kutoa fidia, kila kitu kasamehewa. Mtu gani? Njoo. Alaikum salam.
Mgonjwa aliyekuwa mahututi.
Mgonjwa aliyekuwa mahututi anakaribia karibia, lakini swali lenyewe kama swali ya kulipata bado. Mwingine? Shekhe yuko nyuma, nyuma anaruhusiwa? Waweza ku? Ile swali kwa uhakika niliokuwa nao mimi aliwezi kufa na mtachemka wengi. Njoo wewe. Au kwa test tu. Huyu bwana amelalamika sana kwamba tumemtupa nani, kagongana na swali zito sasa.
Assalamu alaikum. Ambaye aliyoruhusiwa ni yule ambaye hajitambui kama kichaa au mtu mahututi au mzee ambaye hajiwezi, hajitambui.
alikaa kupatiwa.
Takbir. Huko alikuwa na haki ya kulalamika. Ndugu zangu, Uislamu umewagawanya wagonjwa katika sehemu mbili na wazee katika sehemu mbili. Kuna wagonjwa wa aina mbili. Kuna mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, ugonjwa wake ni wa kawaida, malaria, typhoid, kipindupindu, infection. Akipona lazima afanye nini? Alipe. Lakini kuna mgonjwa ambaye ana ugonjwa mkubwa, Mwenyezi Mungu atustiri na magonjwa yote ya Rabbi. Ana kensa, ana kisukari, ana figo, ana ukimwi, hawezi kusubiri hata dakika 20 kukaa bila ya njaa. Sheria inamwambia huyo funga na yeye ni bye bye, kwa sababu ugonjwa wake hautegemei kupona, isipokuwa atalisha nini? Maskini kila siku, maskini mmoja kwa mujibu wa masiku yale ambayo watafunga wale Waislamu au wafungaji katika mwaka ule. Hawa ni wagonjwa anayetegemewa kupona na asiyetegemewa kupona. Wazee wako aina mbili. Kuna mzee ambaye ana akili zake, memory yake iko vizuri sana, ila uwezo wa kufunga hana kwa sababu kashachoka. Amesamehewa kufunga, lakini lazima tumlipie nini? Fidia kila siku maskini mmoja. Lakini kuna mtu ambaye kasamehewa funga, kasamehewa fidia, kasamehewa sala, ni mzee, Au mtu ambaye amefikia hatua mpaka amechanganyikiwa akili yake. Nimeeleweka eh? Huyo funga basi, fidia basi, hata swala basi, kwa sababu sheria haimwandikii tena, haimtambui mtu yote ambaye akili yake itaruka ama kwa utu uzima au kwa ugonjwa au kwa namna yoyote. Huyo ndo amesamehewa kila kitu huyo milele, labda akili ifanye nini? Irudi. Amepata mashallah.
Allahu Akbar. Takbir. Swali langu mimi ni dogo mno. Umesajiliwa umefanya nini? Na kufanya fardhi unahesabika umefanya nini? Mtoto wa form 2 kuteremkia chini.
Huyu
Hapo utahesabiwa umefanya faradhi 10.
Njoo kusaidie. Mjaribu.
Ukifanya sunna utahesabiwa kama umefanya faradhi ya kila siku, na ukifanya faradhi utahesabiwa kama umefanya hiyo faradhi mara 70.
Takbir.
na swali la mtego sana. Tukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona ya kuwa ametuelekeza kitu cha kufuturia, lakini hakutuelekeza kitu cha kula daku. Kwa nini? Mnafahamu Mtume katuambia tukifuturu tufuturu kwa nini? Tukikosa. Lakini kuhusu daku akasema kuleni daku, hakika daku inafanya nini? Ina baraka. Hakusema daku tule nini, lakini futari tufuturie nini katuelekeza. Daku hakutuambia tule daku kitu gani. Kwa nini Mtume ametuelekeza futari tufuturu kwa kitu gani, ila daku katuachia wenyewe? Kwa nini? Kijana kule mwisho, njoo naye tu, akichemka unapiga wewe inshallah. Ile
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Daku ilichukuliwa kama sunna, ndio maana akueleza kwamba daku tule nini.
Kwa maana hiyo futari ni faradhi. Amechemka
Kwetu Mtume ametuhusia kwamba tufuturu nini. Cha kwanza kabisa akatuambia tufuturu maji, sababu maji
eh? Vipi?
na maji
Sheikh, sijui taratibu bwana. Cha kwanza kabisa akatuambia
futuru maji.
amechemka.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tufuturu tende au maji, na hakutufundisha kwamba tufuturu tule daku chakula aina gani, kwa sababu mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa hajaingiza chochote ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo kutokana na Mtume anajua na ni mwalimu na ni dokta, akatutaka tule tende kwa sababu tende ina sukari ambayo inaufanya utumbo uweze kupokea chakula aina yoyote ile baada ya kuila yenyewe, au maji ili kufungua njia zile ambazo mchana kutwa hazikupita chochote kile. Mtume hakutuambia tule daku aina yoyote, hakutufundisha kwamba tule daku chakula gani, kwa sababu kila mtu anaweza akala daku na inawezekana baada ya futari umekula chochote kile na tumbo liko vizuri, unaweza ukashinda na njaa mpaka inapofikia muda wa kufuturu.
Allah ikasema Mtume ni profesa, ni daktari, anajua mwanadamu anapokaa muda mrefu bila kula chochote kuna bakteria fulani wanazalika kinywani kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kula, tumboni, na hata ile harufu ambayo si nzuri inayotoka katika kinywa cha mfungaji haitoki mdomoni, inatoka tumboni. Kwa hiyo ndio maana akasema tangulizeni glucose Tende ambayo ina madini inaweza kutayarisha kinywa kuweza kupokea vizuri chakula na kukimbiza wale bakteria ambao hawatakiwi kukaa kwenye kinywa kwa wakati wa chakula. Lakini pia tumbo ambalo limejikunyata muda mrefu linafunguka kwa kunywa maji pia. Ama daku, mtu anakula pengine tayari tumbo lake lina chakula la futari la muda mrefu. Mimi namuongezea nasema, na sababu ya kuiacha daku kuwa open ni kwamba anajua matumbo ya watu hayafanani. Ukiamka muda wa kula daku saa ngapi? Maswahaba wanasema Mtume anakula daku kisha inapita muda wa kusoma aya 50 ndipo alikuwa akiswali swala ya alfajiri. Ina maana daku inaliwa saa 10 usiku. Sasa mtu ndo kalala. Si wote wana uwezo wa kulala saa 10 akaamka akawa na appetite ya kula, tumbo lake linakataa. Akishalala kuamka usiku wa manane akashindilia wali, mchuzi wa samaki, anaweza akaamka na ugonjwa kesho yake. Na ndio maana hakusema mtakapokula daku kuleni wali mweupe wa nazi, hakusema, kawaachia nyie. Na ndio maana akasema na amke mmoja wenu kula daki hata kama amekosa kitu chochote cha kula kipindi cha daku, walau amke anywe kikombe cha maji, atapata baraka nini ya daku. Kwa hiyo Mtume ni mwalimu, anajua tumbo lile ambalo halikula muda mrefu inahitaji kutanguliziwa nini, lakini tumbo hili ambalo limelala baadaye likaamka kwa ajili ya kutaka kula, haitakiwi kuambiwa ale nini. Imeeleweka? Hivi nyi wote mna uwezo wa kula chochote wakati wa daku? Mtu mwingine daku yake ni chai tu, hawezi kula kitu kingine, anaweza kaumwa. Mwingine mashallah, kama rafiki yangu mmoja Abu Sabri, anaweza akakupigia wali tena wa maana kabisa na ugali usiku wa manane na tumbo lake lisiathirike, mashallah. Hata mimi alhamdulillah usiku na ufinya sana wali, tumbo langu zuri, semeni mashallah. Haya, swali la mwisho, swali la mwisho atauliza imam, alafu mimi nitaruhusu maswali matatu nyinyi mtuulize sisi kuhusu maswala ya Ramadhani, alafu nadhani muda wa adhana utakuwa umekaribia.
Ziko tatu, si ndio? Ya kwanza nitajeni kwa pamoja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu nini? Haya, hivi kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadri ambayo ni usiku wake ni bora kuliko miezi mingapi? 1000, ambayo ni sawa sawa na miaka mingapi? 83. Tuje kwenye kafara pale pale. Mwenye kumwingilia mke wake mchana Ramadhani, kafara namba 2 ni kufunga miezi miwili mfululizo. Naomba mmoja ajitajie ni siku ngapi? Yaani anatakiwa afunge siku ngapi? Zote zote. Sawa sawa. Mmeelewa? Ni swala jepesi kabisa. Mbona mikono miko mingi mpaka mmoja kasimama? Hayo shehe ulisimama nyuma kabisa, hebu njoo. Unaona? Au alisimama, hebu njoo shehe. Mwachie jamani, Ramadhani.
Yake atakiwa afunge siku 60 fuli.
Mtu akikosa ndio imepita hiyo. Alitakiwa jibu vipi? Alitakiwa jibu vipi? Njoo. Alitakiwa jibu vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inategemea na mwezi utakapokuwa. Kama inaweza kawa siku 30 kwa mwezi wa kwanza, basi itakuwa kwa mwezi wa pili itakuwa siku 29, kwa atafunga siku 59, au miezi yote miwili ikawa siku 30, atafunga siku 60,
Na ikiwa 29 zote mbili,
atafunga siku 58.
takbir, mashaallah, tabarakallah.
Naipatia.
Napatia. Mimi nakuuliza swali moja. Wewe mtoto bado eh? Swali langu namuuliza mtoto, lakini mume akifunga anaruhusiwa kumbusu mke wake?
Hebu eleza.
Anategemea na viungo vyake, kwa sababu Mtume alikuwa na uwezo wa kujizuia viungo vyake.
Takbir. Jamani, tuiombee sana shule yetu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu aizidishie Mtambani inshallah. Na shule yangu ya Al-Hikma pia muikumbuke inshallah, na shule zote za Waislamu inshallah. Maana mtoto mashallah yuko vizuri sana. Anasema tegemea na nini? Viungo vya mtu. Kama unahisi kiungo chako ni dhaifu usiende huko. Waislamu, turuhusu maswali matatu kuhusiana na mada au hata Ramadhani, jambo lote kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matatu. Matatu, tunaadhini, tunasubiria swala inshallah. Sheikh wangu karibu. Miwili mfululizo au ama kuacha kufunga kula kulisha maskini 60. Nini hukumu ya mtu atakayefanya zinaa mchana Ramadhani? Kama vile ambavyo mwezi mtukufu wa Ramadhani jambo la kheri ukilifanya ni maradufu, na zinaa itakayofanywa ndani ya Ramadhani iwe mchana iwe usiku, hakika dhambi yake ni maradufu, ni mara zaidi ya 70. Na atakayefanya, atakayeifungulia kwa sababu ya kuzini mchana Ramadhani, funga ile imebatilika, alete toba ya dhati, na ama alishe maskini, aanze aache huru mtumwa, au afunge miezi miwili mfululizo, au alishe maskini 60. Kafara ile ile naye itamhusu kwa sababu alifungulia kwa tendo la ndoa. Kwa hiyo kafara ile atafanya, lakini yeye atazidishiwa zaidi. Atazidishiwa nini? Atazidishiwa kuleta toba na istighfar ya hali ya juu. Na kama kuna serikali ya Kiislamu na bakora juu, ni makosa makubwa sana kufanya hivyo. Ama mtu atakayeacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani maksudi kwa ujeuri wake mwenyewe tu, hakika kama anaamini funga kwake ni wajib, anapata dhambi kubwa sana. Na iko hadithi ambayo baadhi ya wanawachuoni wa hadithi wameitia dosari, inasema mwenye kuacha siku moja maksudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hata akifunga maisha hawezi kuilipa ile siku. Kwa hivyo ni katika makosa makubwa sana tena sana mtu kuacha kufunga maksudi kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lam. Swali la pili.
Hapa unaulizwa au ndoa jina, na imekuwa tabia yake kwa muda wa miaka 14. Nikitoka nje ya ndoa dhambi ni zangu au za kwake?
Swali zito sana limeulizwa na inaonekana limetoka kwa mwanadada. Anasema mume wake ni mtu wa kusafiri, anaweza akakaa miezi miwili mitatu safarini, akirudi akitaka haki yake, mke akitaka haki ya tendo la ndoa, mume anamwambia akachoka, na akipata kupumzika muda wa kutosha anasafiri tena bila kumtekelezea, na akisafiri anaweza kukaa tena miezi minne au zaidi. Hali hii sasa ni zaidi ya miaka 10. Sasa ndoa ipo? Je, nikitoka nje ya ndoa mimi nitapata dhambi? Jawabu, ukitoka nje ya ndoa unapata dhambi na hukumu yako utatakiwa kupigwa mawe mpaka ufe kama kuna sheria za Kiislamu. Halikadhalika na yeye mume huko aliko akitoka nje ya ndoa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe kama kuna sheria za Kiislamu. Ama ndoa ipo, ndoa ipo madama mwanaume hakuapa, hakusema mimi sikuingilii. Angepanga, kuna kitu kinaitwa ila, kwamba mume anaapa sitomuingilia mke wangu miezi kadhaa, miaka kadhaa, hili ni lingine. Madama hakuapa, hakusema anafanya maksudi, bali anakwepa kwepa, mume anapata dhambi na anaweza akapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhumu al-mukhalafa ya hadithi ya Mtume aliposema mwanamke yoyote atakapomwita mume wake kitandani akakataa, hakuwa na dharura kisheria, mwanamke yule analaaniwa na malaika mpaka asubuhi yake. Mafhumu al-mukhalafa ya hadithi, na mwanaume yoyote ambaye mke atataka haki yake akamkatalia na hana sababu za kisheria, analaaniwa na yeye mpaka asubuhi, mpaka amtekelezee. Kwa hiyo ni laana kubwa ambayo anaweza kumuingiza mkewe kwenye janga la kupata madhambi. Mwanaume kama huyu au wanaume kama hawa wapo? Kama wapo, basi Na hana nia kukaa na mwanamke, fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Akishindwa kuishi kwa wema na mkewe, amwache kwa wema ili mwanamke asipate dhambi, apate riziki nyingine. Ni kosa na ni dhambi kubwa sana mume kukataa kumtekelezea haki mke wake, kama ambavyo mke ni kosa kumtekelezea haki yake mume wake. Atakayekataa kwa maksudi, hana sababu, analaaniwa. Sasa waangalie wenyewe wanawake na wanaume wako tayari kununua laana ya Allah subhanahu wa ta'ala au la? Wallahu a'lam. Swali la mwisho, Imam, swali la mwisho mchague mwenyewe mtu. Ikiwa nchi anauliza hivi, kumekuwa na ikhtilafu ya kufunga, wako wanaofunga kwa kusubiri mwezi mpaka uandame katika nchi yao, na wako wanaofuata mwezi popote utakapoandama. Yeye ameamua kufunga kwa kufata mwezi mpaka uandame katika nchi yake, akapata safari akaelekea Saudia, akakaa pale kwa muda. Idi imefika kule Saudia, siku ambayo wanakula Idi wao, yeye Ramadhani kwake ni 28 kwa sababu yuko nyuma siku moja, Saudia walitangulia. Je, aendelee kufunga au ale mchana, ale Idi na wa Saudia? Ikiwa wala Waislamu wa nchi nzima wote ni Idi kwao siku hiyo, inakulazimu ule siku hiyo, ukirudi uje ulipe hiyo siku. Nimalize kwa kuelezea kiufupi sana hizi ikhtilafu ambazo mnaziona zipo, na nitoe tamko. Pengine tamko langu ndio linaweza likawa hitimisho bora kabisa ya mkutano wetu, ambapo tumekutana masha Allah kabla salatul Jumaa mpaka hivi punde tuko pamoja. Allah anasema khitamuhu miski, au sio? Na inshallah khitamu yetu huenda ikawa miski. Ikhtilafu hizi unazoziona ya kufunga kuwai na kufunga kufuata siku ya pili hazikuanza leo wala jana wala juzi. Zimekuja akwali kama saba kwa wanawachuoni, fatwa kama saba, kila mmoja anatoa fatwa yake na ana msimamo wake. Lakini kauli ambazo zina nguvu na zimekuwa ni mashuhuri duniani kote, kauli ambazo zina wafuasi wengi na zina nguvu na zina dalili, ni kauli kuu zile mbili. Kauli ya kwanza ya wale wanaosema mwezi popote utakapoandama tufunge. Hii ni moja katika kauli ambayo ni kauli sahihi kabisa na ina mashiko na kuna wanawachuoni wakubwa ndio msimamo wao. Kauli ya pili ya wale wanaosema kila mji wana muandamo wao, ni kauli sahihi, ni kauli yenye nguvu na kuna wanawachuoni ndio wameegemea katika kauli hiyo. Na haya makundi mawili ndio yaliyopo sasa hivi ulimwenguni kote. Naeleweka eh? Kwa sababu kuna kundi linasema katika wanawachuoni kama kuna umbali wa zaidi ya maili 83 baina ya mji na mji, basi hakuna kufuatana, kila mji wanakuona kwao. Ina maana Tanzania, Dar es Salaam na Morogoro kilomita ngapi? 200. Ukionekana Morogoro hakuna kufunga daa. Kilomita zikizidi 83 tu, ina maana Tanzania nzima mikoa mingapi? 27 eh? Maanake kila mkoa utafunga kivyake, usubiri mwandamo wao. Ni kauli ya wanachuoni pia. Ndio maana nikasema kauli zenye nguvu kabisa ni mbili. Kauli ya kwanza kabisa imeanza lini? Haikuanza juzi wala jana. Haikuanza miaka 80 wala 70 wala 60 kama wanavyosema baadhi ya watu. Ni kauli iliyoanza zama za masahaba huko. Imamu ambaye ana msimamo huo katika maimamu wanne, Imam Abu Hanifa, yeye anasema popote tukapoandama tufate. Akamuunga mkono al-Imamu Malik, akamuunga mkono al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Maimamu wanne, watatu wanasema popote ukiandama Waislamu wafunge. Kwa nini? Mtume aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungulieni kwa kuonekana kwake, Mtume alikuwa hawasemeshi maswahaba wa Maka na Madina, alikuwa anawasemesha Waislamu wote duniani. Na mkisema alikuwa anawasemesha maswahaba wa Maka na Madina, basi sheria inabagua.
Tumeeleweka eh? Kwa maimamu watatu msimamo wao mwezi popote ukiandama tufanyaje? Imamu wa kwanza nani? Abu Hanifa. Imamu wa pili Malik. Imamu wa tatu Imam Ahmad ibn Hanbal. Msimamo wa pili Al-Imamu Shafi'i, yeye anasema hapana, mwandamo hauwezi kwa mmoja, kama ambavyo majira, masaa, masiku, yani usiku mchana tunatofautiana, hata katika kufunga tutatofautiana. Nchi zote ambazo majira yake hufanana, saa yake hufanana, mchana wake ni mmoja, usiku wake ni mmoja, tattafiqu fil matali', nchi zinazowafikiana kwa mwandamo wafunge pamoja, na sio dunia nzima kama tunavyofanya sisi hivi Afrika Mashariki, ikionekana Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, huwa sisi Tanzania tunafunga, au kwa sababu sisi na wao nini, masaa majira ni huu. Msimamo wa Imamu Abu Hanifa, msimamo wa Imamu Shafi'i, msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, msimamo wa Imamu Nawawi na wengi katika wanawachuoni. Wito wangu kwa Waislamu ambao naamini katika nchi yetu kuna makundi haya mawili, sidhani kama kuna kundi la tatu. Makundi yote yako sahihi. Kwa nini? Kila kundi limeegemea kwa maimamu, na hakuna kati ya mimi na wewe anayeruhusiwa kumkosoa imamu katika maimamu. Hatujafika, hatuna elimu hiyo kwanza ya kuwakosoa maimamu wakubwa. Mnasemaje? Ikiwa huyu ataamua kufuata msimamo wa Imamu Abu Hanifa na Malik na Ahmad ibn Hanbal, popote mimi naufuata, asibezwe, asitukanwe, asiambiwe mwezi wa Kishia, mwezi wa Kichina, mwezi wa Kirashia, asiambiwe. Russia, China kabla haijaja Abu Hanifa ndio alikuwa na msimamo huo. Tusiwaite kwamba mwezi wa Kianswari Sunni. Ansari Sunni wakati Abu Hanifa na Malik na Ahmad ibn Hanbal hawakuwepo taasisi hizo. Naeleweka eh? Turudi kundi la pili. Anayesema kwamba ninakuheshimu kwa kufuata msimamo wa kufunga na popote, kwa sababu kuna maimamu wamekutangulia kusema hilo, ila mimi nimeridhika na msimamo wa Imam Abu Hanifa, msimamo wa Imamu Ash-Shafi'i na Ibn Taymiyyah na al-Imamu Nawawi na wana wachuoni wengine. Kwa hivyo mimi nasubiri mpaka niuone katika nchi yangu. Aheshimiwe, asibezwe. Tuache kuwapachika watu majina tukawaambia mwezi wa BAKWATA. BAKWATA hawana mwezi. BAKWATA walianza juzi tu kuja hapa, kabla Imam Shafi'i, kabla Imam Nawawi, kabla Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na inaweka Waislamu. Na hivi vitu ndio vinatugawa sisi Waislamu. Umma sasa hivi upo katika idhlali ya hali ya juu, udhalilifu wa hali ya juu. Hatuna kauli, hatuheshimiki, hatusikilizwi, hatupendwi duniani kote. Ikifika sehemu ibada inatugombanisha, tunashindwa kuungana, basi kila mmoja aheshimiwe na nini? Na msimamo wake, kwa sababu hakuna kati ya kauli hizi mbili ambaye amezuka na msimamo, bali lazima atakuwa amefuata tu. Waislamu, nanielewa? Naeleweka eh? Fatwa hii Imam niliwahi kuitoa msikitini kwangu, nilipingwa vikali sana na mtu mmoja katika viongozi wa dini. Akasema ukimwona mtu anasema eti makundi yote yako sahihi, huyo ni shekhe wa kuridhisha watu, hakusudii kumridhisha Mungu. Nikasema bahati mbaya, madama hakunifuata kunikabili mwenyewe, namuacha. Mimi sina desturi ya kumjibu mtu ambaye hanifuati mwenyewe. Akijisemea mwenyewe nyumbani kwake uchochoroni, mimi wala sihangaiki, naendelea na dawa zangu. Lakini jibu langu ilikuwa kwake, kama hivi ndivyo ilivyo, asimame shekhe yule aseme kwa kauli, athubutu aseme kwamba kati ya Abu Hanifa, Malik, Ahmad ibn Hanbal na Shafi'i na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Imamu Nawawi, nani hajui? Nani amekosea? Nani ana elimu ndogo? Nani anaridhisha watu? Waislamu mnanielewa eh? Yaani kuwaacha Waislamu wakabaki kila mmoja na msimamo wake inaonekana tatizo. Yaani mtu anataka tukate shauri, nitoe red card, prrrr, mwezi wa kimataifa umepotea, au prrrr, mwezi wa kufunga na BAKWATA umepotea. Hapana, nitapata dhambi na nitakuwa kama si msomi Wakati vitabu vipo na wanawachuoni hivi ndivyo walivyofanya nini? Walivyo nani? Nimalizie na kile kisa cha Mtume alipoombea maswahaba. Alituma kundi la maswahaba, jeshi. Aliwaambia nendeni vijiji vya watu wa Banu Quraidha, kisha akamwambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, hakikisheni swala ya alasiri hamuiswali isipokuwa katika vijiji vya watu wa Banu Quraidha. Masahaba wakakimbia mbio. Sala ya alasiri iliwakuta wapi? Njiani. Wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja likasema kusudio la Mtume halikuwa eti tucheleweshe swala ya alasiri. Kusudio lake alikuwa anatuhimiza twende mbio, tusicheze njiani. Mnasemaje hii point? Inaingia? Na kwa sababu Mtume mwenyewe tuliwahi kumuuliza mara kadhaa, amali gani bora mbele ya Allah? Akasema kuswali swala kwa wakati wake. Na Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuchelewesha swala. Hamkumuelewa Mtume. Mtume hakukusudia kwa dhati kabisa tucheleweshe alasiri, alikusudia twende mbio. Na mfano huo upo hata nyumbani. Mwalimu anaweza kumtuma mwanafunzi kalamu dukani, akatema mate, akamwambia hakikisha unarudi kabla mate haijakauka. Nini lengo la mwalimu? Hawai tu. Kwa hiyo point si point. Kundi la pili kasema hapana, hakuna kuleta falsafa wala siasa katika maneno ya Mtume. Mtume anajua fika umbali wa hapa Madina, hapa tulipo msikitini kwake, na vijiji vya watu wa Banu Quraidha, na anajua kwa vyovyote alasiri itatukuta wapi? Njiani. Yeye ni msafiri mzuri wa njia hiyo. Kwa kuwa ametamka, tunachukua tamko lake kama lilivyo, hakuna kulichambua. Tutaswali alasiri mpaka tufike huko, hata ikiwa saa 7 usiku. Hoja si hoja? Ni hoja pia. Lile kundi la kwanza kusema basi mtatusamehe, sisi tunaswali. Kundi moja likafanyaje? Likaswali. Hakuna kundi la pili halikufanya nini? Halikuswali. Lakini hawakutoa shutuma kwamba nyinyi mmemwasi Mtume. Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam. Hakutoa aya za kuingiza watu motoni, wamewaacha. Wale wengine ilifika sehemu walipofika pale sasa katika vijiji vya Bani Quraidha, muda wa alasiri umekwisha pita. Ina maana walifanyaje? Walilipa, au sio? Kesho yake Mtume ndo akaja naye kule, wakamhadithia yaliyotokea. Mtume akasema nyote mmepata. Je, Mtume alikuwa anaridhisha watu? Mupo Waislamu? Nyote mmepata. Nyinyi mlionielewa hivi mmenielewa vizuri kwa malengo mazuri, na nyinyi mmenielewa na wote mmepata, na wote Allah atawakubalia. Ndugu zangu, tuna changamoto nyingi sana Waislamu, si hapa kwetu tu, duniani kote. Ifike sehemu ibada isitufarakanishe. Wallahi, huu ni mwezi mtukufu sana. Kuingia kwake ni faraka, kutoka kwake ni faraka. Tazameni sasa hivi mwezi unapoingia, kumi la kwanza tarawih watu wanajaa mpaka mwisho, kumi la katikati nabaki safu moja, kumi la mwisho nabaki imamu na maamuma wake wachache. Alafu ndio siku ya Idi viwanja vinajaa mpaka unajiuliza hawa wamesilimu au walikuwa walisafiri. Ndio hali ya Waislamu. Na sasa hivi angalia, kuna World Cup ambayo imezoa sana watu wengi. Yaani kuingia kwa mwezi shida, kutoka kwa mwezi shida. Shida nyingine mpaka katika swala ya tarawih Waislamu tunagombana 23 11 ipo sahihi. Wote wako sahihi madama wanaswali. 21 akaswali Mtume, 11 ameswali Mtume, hadithi ya Bibi Aisha, 23 ameswali maswahaba zama za Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Tuunge umma, tusifarakanishe umma. Hichi ni kipindi tuwe pamoja. Wallahi tukiwa pamoja hatuwezi kuchezewa. Haya unayasikia fulani kanyakuliwa, kafichwa, alikofichwa hajulikani. Shekhe fulani yuko ndani mpaka leo. Kiongozi wa dini sasa hivi akifanya jambo lolote ni rahisi kumkamata, kumfanya lolote wanalolitaka wahusika. Ni kwa sababu ya udhaifu wetu sisi Waislamu. Lau tungelikuwa tuko imara, tunapendana, tumeshikamana, tusingechezewa ndugu zangu. Angalieni nchini Mombasa, Waislamu Kenya walivyokuwa wanaheshimika na serikali yao wanaogopeka.
Walivyofarakana makundi wao kwa wao. Sasa hivi wanapigwa tu, anatakiwa kuondolewa tu Israeli, anaitwa haraka, mchukue huyo, anaondolewa tu. Kwa hiyo mimi wasia wangu nitumie fursa hii, tuutumie vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuwe tuna umoja na mshikamano katika dini yetu. Tuyafumbie macho ikhtilafu zetu za kifiqhi. Hizi ni ikhtilafu za kifiqhi. Narudia, nasema kwa kinywa kipana, niko tayari kukosolewa kwa hilo. Niko tayari mkosoaji aje mpaka kwangu anikosoe, anielimishe, anionyeshe vitabu na mimi nimuonyeshe vya kwangu. Nikimkuta kwamba ana hoja zaidi ya mimi, nitatangaza kwamba fulani kanijia kanielimisha jambo fulani na nimemfuata. Kwamba kundi yani wanaofunga funga kimataifa wako sahihi na wanaofunga funga kitaifa wako sahihi. Funga la kimataifa wamemfuata msimamo wa Abu Hanifa, Malik, Ahmad ibn Hanbal. Funga la kitaifa wamemfuata msimamo wa Imam Shafi'i, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Imam Nawawi na wanawachuoni wengi. Nimekutajieni hawa masuperstar hawa, lakini wako wengi, si watatu watatu, ni zaidi ya watatu watatu. Kwa hivyo tuheshimiane, tuwe pamoja na tushikamane, tuwalete mamia na mamilioni ambao hawafungi, mamilioni ambao hawaswali. Tusigombane, ishapitwa na wakati masuala sisi kugombana misikitini sasa hivi. Yaani leo tunagombana kisa hakutamka bismillah au katamka, ambapo Mtume mara kadhaa alikuwa hatamki bismillah kwa sauti, alikuwa anatamka kwa siri, na mara kadhaa amesikika akitamka bismillah kwa sauti pia. Sasa vipi? Yani yote mawili ni sunna, lakini inatugawa hiyo sisi. Hai mambo ya kushangaza sana kusema kweli. Ndugu zangu, siri ya mafanikio yetu Waislamu, hatutoingia peponi mpaka tuamini, hatutoamini mpaka tupendane. Kupendana kwetu kutapelekea kuwa na nguvu. Umoja ni nini? Na kutengana ni udhaifu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.